Kauli ya walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Kadzandani mjini Mombasa kusaidia wanafunzi walio katika hatari ya kuacha masomo kwa sababu ya umaskini au changamoto nyinginezo. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya Mombasa ya Juma Kazungu, hata baada ya kupata alama bora kwenye KCPE, nusura masomo ya yatima huyu yakatika ghafla. Kwa sasa alikuwa nambari 4 kwenye mtihani wa muhula wa kwanza baada ya walimu kumpeleka shule.
Na ningependa niendelee kupata hiyo hiyo A mpaka form 4 nimalize na hiyo hiyo, je nipate kazi nzuri kama daktari vile, Mungu akipenda.
Shilingi 20 au 10 kutoka kwa kila mwanafunzi anayejitolea, huku walimu wakitoa kadri ya uwezo wao, ni matumaini kwa wanafunzi wenye mahitaji mengi.
Walimu hangenisaidia hatimaye saizi sidhani kama ningekuwa huku Mombasa. Mimi ningekuwa kama huko bara huko, sababu ilikuwa plan yangu ilikuwa niende kule kule nilikozaliwa tu, yani kule kule mashambani. Shambani kule nikaishi na nyanyangu kule, tukafanya mambo ya cultivation kule, kwa sababu kule sidhani kama kule kuna kufundishwa tena kule.
Kwa sasa wanamsaidia mwanafunzi wao wa darasa la 5 Amina Said mwenye umri wa miaka 13. Yumo miongoni mwa wanafunzi watano bora katika matokeo ya mitihani, lakini ana tatizo la figo. Mamaye anayeuza maji ya kunywa barabarani hana uwezo wa kugharamia matibabu yake.
Kesi ambayo inahusu sana sana wanafunzi wetu, inagusa mwanafunzi ama mwalimu, huwa tunaichukulia kama yetu, tunaibeba.
Mwalimu akafika hospitalini kutafuta ushauri wa daktari jinsi ya kumhudumia Amina hali ya dharura inapomfika darasani mara kwa mara, mfano kutokwa na mkojo.
Tukikaa siku ikipita moja, kesho yake mtoto huwa tunamwona anatoa maji kwa sehemu zake za siri, na inabidi tutumie always, kila wakati tumpatie kubadilisha, na anatoka mara kwa mara, na ile harufu pia, ile maji inatoa harufu. Kwa hivyo watoto wenzake pia wanakuja wananieleza, mwalimu, Amina anatoa hiki na hiki, na kwa mtoto hasikii vizuri kama haketi kwa starehe na asome na wengine kwa starehe. Ndio maana sasa tukaamua kwenda kuangalia, ndio tukaelezewa ugonjwa wa mtoto ni figo, na tukaambiwa figo zake zina maji, na sasa ndio maana zinatoa maji. Sasa kwa saa hii alikuwa afanyiwe upasuaji Januari, lakini haingewezekana kwa sababu wazazi wake hawana fedha za kutosha na hawana kibarua chochote. Kwa hivyo sisi walimu tulichukua jukumu ya kuweza kuchangisha kila mwanafunzi angalau atoe shilingi 20.
Saa zingine navunjika moyo kwa sababu naona nyumbani hakuna uwezo wa kunitibu. Nafikiri nitaendelea kwa hivi hivi, lakini Mungu amesaidia, walimu wanajaribu kunisaidia.
Hadi sasa mchango wa walimu na wanafunzi umegonga shilingi 10,000, hivyo kuwezesha huduma za x-ray iliyohitajika kabla daktari mkuu atoe ushauri wa hatua itakayofuata. Mamaye asema yupo tayari kumpa figo ikiwa itahitajika na zikubaliane.
Ninahitaji mtoto wangu awe mzima, naendelee na maisha yake na ile nini maisha yake vile anavyotaka kuwa awe. Ninaweza jitolea kama yangu inaweza faa, naweza jitolea kumpatia.
Niendelee vizuri katika mitihani yangu na shule pia, nisikose shule.
Changamoto hii imemtia Amina motisha na azma ya kusoma kwa bidii kusudi awe daktari. Walimu wa Kadzandani wanaamini kuwa kando na kufunza, wana wito kuwafaa wanafunzi wasiojiweza kufikia ndoto zao licha ya changamoto zinazowakabili. Isitoshe, katika kushirikisha wanafunzi na wazazi kwenye michango kama hiyo, wanahimiza ubinadamu na moyo wa kusaidia katika jamii.
Furaha ya mwalimu, mtoto anapopitia mikono yako huwa unataka umuone amefaulu maishani. Sasa kama ataenda apate changamoto na atoke awe hawezi kuendelea na masomo yake, huwa ni hali ya kutatiza. Ni kama tunaona tunapanda mahali hatutavuna.
Mungu anijalie nipate pesa za matibabu.
John Juma, KTN, Mombasa.